Jamila Mohamed.
Hujambo pote ulipo mtazamaji, natumai huna neno. Ni usiku wa Jumanne. Mimi ni Jamila Mohamed nikimshikia zamu mwenzangu Mwanahamisi Hamadi. Tuna mengi tuliokuandalia, lakini kwanza tuanze na yaliyomo. Uganda yazima mawimbi ya mitandao kuanzia jioni hii, siku mbili kabla ya uchaguzi mkuu wa Alhamisi.
Vitu kama kazi hivi, practicals, hizo sikuwa nafanya kweli.
Lawama ya wanafunzi, wazazi na waalimu baada ya wanafunzi wote wa shule ya Ruganga kuanguka KCSE huku Kisii.
Amos was really sick.
And we took him to theater for the second surgery that lasted till close to midnight.
Mwanamume aliyetolewa meno na daktari bandia Kawangware afanyiwa upasuaji mara mbili katika hospitali ya Kenyatta.
Tukimtafuta mpaka siku ya leo ndio tumegundua kwamba amepatikana, alitupwa kwa shimo la takataka.
Na polisi Vihiga wachunguza maiti mbili zilizopatikana kwenye shimo la maji taka katika eneo la Mbale mjini. Ananisaidia kwa lugha ya ishara ni Njoki Shege. Karibu. Jioni hii taifa jirani la Uganda limezima mitandao ya mawasiliano siku mbili kabla ya nchi hiyo kushiriki uchaguzi mkuu. Tume ya mawasiliano ya Uganda ikitangaza kufungwa kwa mitandao na kuamrisha kampuni zote zinazotoa huduma za mitandao nchini humo kusitisha huduma hizo kwa muda wa uchaguzi. Haya yanajiri huku Uganda ikiendelea kujipata lawamani kwa kuwazima wapinzani kabla ya uchaguzi huo wa Alhamisi. Melita Oletenges anatufungulia jamvi la Nipashe jioni ya leo.
Zimesalia chini ya saa 72 kabla ya Uganda kushiriki uchaguzi wake mkuu siku ya Alhamisi. Lakini taifa hilo litashiriki uchaguzi likiwa limegubikwa na kiza ya mawasiliano baada ya tume ya mawasiliano kutoa amri ya kufungwa kwa mitandao. Tume ya mawasiliano imeamrisha kufungwa kwa mitandao inayotumika na umma kuanzia Januari 13, kusitisha usajili wa kadi za simu na huduma za mawasiliano tamba. Kwa mujibu wa tume hiyo, sababu ya kufungwa kwa mtandao ni kufuatia mapendekezo ya asasi za usalama kuhakikisha usalama wa watu wa Uganda na madai ya kupunguza uvumi na uongo mtandaoni. Aidha, idara na miundombinu muhimu itaruhusiwa kutumia mitandao pamoja na idara za usimamizi wa mitandao na kudadisi pamoja na asasi za usalama. Kuzimwa kwa mitandao kunaonekana kuwakandamiza watu wa Uganda na demokrasia finyu nchini humo. Wanaharakati wa Kenya na Uganda wameonya kwamba uchaguzi mkuu wa Uganda umegubikwa na unyanyasaji wa sauti za watu wa Uganda pamoja na watetezi wa haki za kibinadamu. Wakizungumza jijini Nairobi, wamemrushia lawama Rais wa Uganda Yoweri Museveni kwa ukandamizaji wa wapinzani.
We have witnessed what is arguably one of the most violent, chaotic and controversial campaigns ahead of the voting day on January 15th. Uganda is at a crossroads between the past and the future, the old and the new.
The progress of Uganda has been stifled by systematic corruption, has been stifled by suppression of human rights in Uganda, as my colleagues had already said. There is no freedom.
Madai yao yanaafikiana na taarifa kutoka afisi ya Umoja wa Mataifa inayosema kwamba mamia ya wafuasi wa upinzani wamekamatwa, wengi wao kujeruhiwa na asasi za usalama nchini humo. Rais Museveni mwenye umri wa miaka 81 anatafuta kuongeza utawala wake wa zaidi ya miongo minne katika kinyang'anyiro dhidi ya kiongozi wa upinzani Bobi Wine, huku wasiwasi ukiongezeka kuhusu hali ya demokrasia katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Melita Oletenges, Runinga Citizen.
Turejee hapa nchini ambapo kwa siku ya pili wanafunzi wa gredi ya 10 wameendelea kujiunga na sekondari ya juu huku wasiwasi ukizidi kuhusiana na utayari wa mfumo wa CBE. Miongoni mwa changamoto zilizojitokeza ni ukosefu wa vitabu na idadi kubwa ya wanafunzi ambao bado wanatafuta nafasi za gredi ya 10.
Marian Nyambura anaarifu kuhusu mambo yalivyokuwa vyuoni siku ya pili ya elimu ya sekondari ya juu.
Siku ya pili ya usajili wa wanafunzi wa gredi ya 10. Ingawa wanafunzi wanaonekana na furaha ya kujiunga na shule ya upili, walimu na wazazi wamesalia na wasiwasi kuhusiana na utekelezwaji wa mfumo wa CBE. Baadhi ya shule zikiripoti kuwa hazijapokea vitabu vya wanafunzi wa gredi ya 10.
We have not received the textbooks, but I know the government is soon going to release the grade 10 textbooks.
Na huko Nyamira, taswira ni kama hii katika shule ya wavulana ya Kibirigo.
Serikali ilituma vitabu, lakini ilituma vitabu vya subject mbili peke yake, masomo mbili.
Idadi kubwa ya wanafunzi wa gredi ya 10 wanaendelea kutafuta nafasi katika shule za upili wanazopendelea, wengi wao waliofika shuleni na wazazi wakirejeshwa, kwani shule hizo zinawapa kipaumbele wanafunzi waliopokea barua rasmi kutoka Wizara ya Elimu. Katika shule ya upili ya wavulana ya Machakos, wanafunzi 810 watapata nafasi.
Over 1,000 parents have put their request in our office, and we hope that the few will be lucky to get the chance, and especially if some students don't turn up, then we'll be able to consider. We'll be able to consider.
Ni changamoto ambayo pia inakumba shule ya wavulana ya Nyansiongo huko Nyamira.
The government had slotted to us 586, and then we have requests from parents which are 470, 473.
Katika kaunti ya Kiambu, shule ya St. Joseph's Githunguri imepokea wanafunzi 250. Mwalimu mkuu akisema bado kuna nafasi.
The CBE system is new. There will be the issue of assigning these students classes, given that they are doing very many combinations.
Na huko Laikipia, shule ya wasichana ya Gatero ambayo imesajili wanafunzi 630 ina changamoto ya vipakatalishi.
Every student is supposed to do IT, and so I would call upon that if we have any stakeholder or any organization, even us, the parents, because I know also the parents will come in to assist.
Hali ya sintofahamu ilishuhudiwa katika shule ya upili ya wavulana ya Aldai, kaunti ya Nandi. Mamia ya wanafunzi waliokuwa na matumaini ya kuanza masomo yao wakirejeshwa nyumbani kufuatia mpango wa kugeuza shule hiyo kuwa bewa la chuo kikuu cha Kaimosi Friends. Katika kaunti ya Mombasa, chama cha KUPPET kinalalamikia uhaba wa walimu, hususan wale ambao watatekeleza mtaala wa CBE katika gredi ya 10.
Electricity, aviation, marine science and etc. Where are the teachers to teach these subjects?
Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.
Na sasa tuelekee katika shule ya upili ya Raganga huko kaunti ya Kisii ambako lawama imeendelea kati ya wazazi, wanafunzi na waalimu kuhusu ni nini haswa kilichosababisha wanafunzi wote wa shule hiyo kupata alama za D na E kwenye KCSE ya mwaka jana. Sasa inabainika kuwa masomo katika shule hiyo hayakuwa yakiendelea kila siku kama ada, huku baadhi ya masomo pia yakikosa vifaa vya kufunziwa. Walimu nao wakilaumu wazazi kwa kuwa tu walitumia shule hiyo kuwaachia watoto waliofeli na wasio na maadili, kama anavyotuarifu Crispin Otieno.
Siku moja baada ya wanakijiji na wazazi wa shule ya upili ya Raganga huko Kisii kuivamia shule hiyo na hata kufunga lango la ofisi ya mwalimu mkuu, runinga ya Citizen ilirejea shuleni humo kujua uhalisia wa mambo. Tulikutana na naibu mwalimu mkuu na walimu wengine wanne waliofika japo wakiwa na wasiwasi tele.
Because, like Friday I can't come because that is the day they have been pointed that they will be here.
Which Friday?
This Friday, this coming Friday.
Katika shule hii kuna darasa hili lililojengwa wakati waliyekuwa waziri wa elimu George Magoha na ambalo limegeuzwa kuwa maktaba ya shule. Vitabu hivi ndivyo vimekuwa vikiwasaidia wanafunzi hapa. Hapa ni maabara ya shule. Kwa mujibu wa walimu, wanafunzi hupaswa kufanya mitihani ya kemia na biolojia, japo hakuna dalili ya kuwepo kwa maji wala stima hapa. Walimu ambao hawakutaka kutajwa walitudokezea kwamba shule hii imekuwa ikipokea watoto ambao wameshindwa kujiunga na shule zingine kwa sababu ya kuwa na alama za chini katika mtihani wa KCPE.
Actually, I've been there 3 times. Na Raganga, shida kubwa iko Raganga. Kama mimi nitaweza nikasema ni community and the parents. Kwa sababu wakati tulikuwa huko, kitu ya kwanza wazazi wanaleta watoto huko like to dump kids there.
Tuliwatafuta baadhi ya wanafunzi waliokuwa katika shule hiyo. Katika boma hili tunakumbana na mwanafunzi mmoja ambaye alisomea shule ya msingi huko Nakuru. Alipata alama ya 310 katika mtihani wa KCPE na kupelekwa Raganga angalau kusaidia kuinua kimasomo, ila alipata alama ya D.
Sasa nikamleta hapa nyumbani, nikamweka shule ya hapa nyumbani, karibu na nyumbani. Sasa aliingia shule, hiyo marks haikurudi.
Saa zingine unapata mwalimu mmoja anakuja tena anaenda after wiki mbili tena anaenda tena mnaletea mwingine. Inaweza kaa hadi miezi 3 ama term mzima bila kuwa na mwalimu wa maths ama English.
Kilomita 2 kutoka hapa pia tuliwapata wanafunzi wengine na wazazi wao.
Ba sasa mahali penye shida ilikuwa inatokea, akitufunza kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anatufunza tunaona nikaa yani ni vitu ambavyo yani hatujaisikia kabisa, juu hatukuanga tunafunzwa kutoka nyuma. Sasa mwalimu akikuja class mnasikia nikaa yani anawaambia kitu kingine mgeni kabisa, na hiyo ni kitu tutapata ilikuwa ya form 2 ama 3. But tukienda kwa revision books unapata ni kitu ya form 1.
Juhudi zetu kuzungumza na maafisa wa elimu katika kaunti ya Kisii kuhusu uhalisia wa shule hiyo ziligonga mwamba. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Huku hayo yakijiri, wazazi zaidi wanaendelea kushtumu shule za upili kwa matokeo duni ya mtihani wa KCSE, huku akiitaka Wizara ya Elimu kuingilia kati. Katika shule ya upili ya Utuneni, kaunti ya Makueni, wazazi wamelaumu ukosefu wa miundo msingi pamoja na kile walichosema na ukaidi wa msimamizi wa shule hiyo iliyosababisha matokeo duni. Na katika kaunti ya Kericho, wazazi na watahiniwa kutoka shule ya upili ya Kabuyokek wanalitaka baraza la mitihani kusahihisha upya mitihani ya shule hiyo, kama anavyotuarifu Laura Otieno.
Taswira katika shule ya upili ya Utuneni, kaunti ya Makueni. Wazazi waliojawa na ghadhabu walifumania shule hii wakitaka mwalimu mkuu kuondoka kufuatia matokeo ya chini ya mtihani wa KCSE. Hapa mwanafunzi bora zaidi alipata alama ya cha hasi na zaidi ya wanafunzi 30 wakipata alama ya da hasi. Wazazi hawa wakisema kuwa ukosefu wa miundombinu pamoja na madai ya ukaidi wa mwalimu mkuu umesababisha matokeo hayo.
Unapata watoto wako hapa lakini hawako usiku, hakuna stima. Principal mwenyewe ukimpatia mashida yako anakuambia uende na mtoto nyumbani, uende ukamsomeshe. Utamsomesha wapi? Na shule iko hapa.
Mimi nilikuwa na mtoto wa grade 10 ambaye nilikuwa nataka leo hii aingie kwa hii shule ya secondary ya Utuneni, na kwa sababu mwalimu mkuu hatupatani na yeye, mimi nikasema simuleti.
Na katika kaunti ya Kericho, wazazi walimiminika katika shule ya upili ya Kabuchek ambapo walipinga matokeo ya KCSE. Wazazi hao walioambatana na wana wao walisema kuwa huenda kulitokea makosa katika usahihishaji wa nakala kutoka shule hiyo, ambapo mwanafunzi bora zaidi alipata alama ya cha na wastani ya shule ikiwa alama 3.5.
Watoto wetu wamekuwa wakiperform na wamekuwa wakiongoza. Kijana wangu amekuwa nambari wa pili. Alafu mtihani ya kitaifa inapotokea mtoto wangu ameanguka. So tunakataa hiyo mtihani na tunaomba sana rais atusikize sana.
All along we have been having A's, we have been having B pluses, and only for students to get results in between a C and a D, it really doesn't match.
Kulingana na kanuni ya baraza la mitihani nchini, malalamishi kuhusu matokeo ya mitihani ya kitaifa yanapaswa kusajiliwa ndani ya siku 30 baada ya matokeo hayo kutangazwa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, maafisa wa polisi katika eneo la Mbale, kaunti ya Vihiga, wameanzisha uchunguzi wa maiti mbili zilizopatikana kwenye shimo la maji chafu mita chache tu kutoka kituo cha polisi cha Mbale. Miili hiyo ya mwanamume na mwanamke imetambuliwa, huku familia moja ikidai kuwa mmoja wao ni jamaa yao aliyetoweka wiki 3 zilizopita. Franklin Wala ana taarifa hii kwa kina.
Tukio la miili miwili iliyotambulika katika shimo la maji taka eneo la Mbale mjini kaunti ya Vihiga limewaacha wenyeji na wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wao. Miili hiyo ya mwanamke na mwanamume ilitambulika kwenye shimo hilo Jumanne asubuhi. Familia moja ikijitokeza kutambua mwili mmoja kuwa wa jamaa wao aliyetoweka wiki kadhaa zilizopita. Familia ya Humphrey Baranga ina maswali ya kilichojiri baada ya jamaa yao kupotea tarehe 24 Disemba.
Ndio wametoa, sijaangalia yeye, lakini wamesema wametoa, ndio wamepeleka huko kwa mochari. Sasa mimi naomba serikali mnisaidie, wanisaidie, ni uchungu mimi kupoteza huyu kijana wangu.
Tumekuwa tukimtafuta mpaka siku ya leo ndio tumegundua kwamba amepatikana, alitupwa kwa shimo la takataka.
Mwili wa pili ulikuwa wa mwanamke na ulikuwa umeoza sana, wenyeji wakidai huenda ulitupwa kwenye shimo hilo la maji taka zamani.
Wananchi pamoja tukashirikiana, tukaweza kutoa hiyo mwili katika hiyo septic tank. Ni mwili ya mwanaume mwenye kadri ya miaka 43.
Maswali sasa ikiibuka kuhusu ni vipi mili inatupwa hatua chache kutoka kituo cha polisi cha Mbale.
Kwa hivyo tunaomba tu security operators kindly assist us so that we can fish out these people who are trying to do these heinous things.
Security yetu baba, tumeanza kushangaa inatupeleka aje, sababu mtu kama huyu kama anaweza patikana mahali kama hapa, na hapa ni katikati ya tauni yetu.
Mili hiyo imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Vihiga huku uchunguzi ukiendelea. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Mwanamume aliyeng'olewa meno na mhudumu daktari bandia huko Kawangware ameendelea kutibiwa hospitalini ya Kenyatta huku mhudumu huyo akiendelea kutafutwa. Amos Isoka alilazimika kufanyiwa upasuaji mara mbili ili kumwondolea maumivu hatari aliyopata baada ya matibabu aliyofanyiwa, kama anavyotuarifu Ode Francis.
Imepita siku 4 tangu Amos Isoka apelekwe katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, hali yake ya afya ikidhoofika baada ya kung'olewa jino na mhudumu aliyekosa utaalamu huo Kawangware.
When he came, like I told you, when he came the first time, we had to rush him to theater. By yesterday, this was looking, now it was clearing up in the neck because of the initial intervention, but it has since now spread and is now accumulating about the chest. Yeah, and from the operation yesterday, that was cleared.
And we took him to theater for the second surgery that lasted till close to midnight, and then took him back to the critical care unit where he is undergoing continuous monitoring and also getting the treatment.
Madaktari wakisema kuwa Amos alipofikishwa hapa walikuwa na wasiwasi kuhusu hali yake.
This is a very dangerous situation because the infection was now tracking down through the neck, going towards the chest. To be honest, this is one that I've seen by people who have within 20 minutes they have lost their lives. I can say one of the things that helped this gentleman was that he was rushed to theater the same day.
We had already confirmed in our records that that clinic does not exist in our records. The name that had been given also did not exist in any of our records. So this was generally an illegal clinic operating illegally.
Kliniki hii inadaiwa kutoa huduma hapa zaidi ya miaka 3 pasi na usimamizi wa kaunti ya Nairobi wala baraza la madaktari na hospitali nchini KMPDC kujua.
Huyu daktari amesomea hii kazi ama hajasomea? Sio sisi wananchi, sisi hatuwezi ingilia biashara ya mtu. Hii ni biashara yake na hatuwezi jua kama amesomea ama hajasomea.
Haya yakijiri huku idara ya upelelezi ikipewa amri ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuanzisha msako wa daktari aliyehusika na matibabu ya Amos Kawangware.
Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Unaendelea kutazama taarifa za Nipashe leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026. Tuna mengi zaidi tuliokuandalia, tarejea hivi punde. Usiende mbali. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Rais William Ruto amewasuta viongozi wa upinzani akisema hawana ajenda ya kuimarisha vijana na kupambana na ukosefu wa ajira. Rais akizungumza katika kaunti ya Samburu alikozindua mradi wa Nyota, amewarai vijana dhidi ya kutumika vibaya kisiasa, kama alivyotuarifu Stephen Letoo.
Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki walikita kambi eneo la Archers Post, kaunti ya Samburu, ambapo vijana kutoka kaunti za Marsabit, Isiolo, Samburu na Laikipia walikongamana kupokea fedha za Nyota. Rais Ruto akitumia fursa hii kuwasuta viongozi wa upinzani ambao wamepinga mpango huo wa Nyota.
Kama hamuna kitu ya kupanga ya hawa vijana, wachaneni na vitisho, wachaneni na uchochezi. Hawa vijana they want a future. Wanataka kujua ajira itapatikana wapi, wanataka kujua masomo wataendelea namna gani, wanataka kujua biashara watafanya namna gani.
Rais Ruto aidha amewakashifu viongozi wa upinzani kwa kuwatumia vijana kujipa umaarufu wa kisiasa na kuwapiga teke uchaguzi unapokamilika.
Wanasiasa na viongozi ni maneno tu ya kupiga kura, maneno ya kupiga kura, lakini kupiga kura ni siku moja. Ni kweli ama si kweli? Lakini maisha ni kila siku, biashara ni kila siku.
Ile bottom up rais alisema wakati alituongoza katika kampeni ndio hii. Mtu ambaye hana hata shilingi moja ya kufanya biashara anapatiwa 50,000 startup capital ya kuanza biashara.
Viongozi walioandamana na rais wakipigia upatu mpango huo unaowapa vijana mtaji wa biashara.
Kila mmoja alikuwa anakuja training na anapewa fare, si ndio hivyo? Na wale ambao walikuwa na watoto wachanga tulikuwa tumewatengea mahali daycare na tumewatafutilia watu wa kuwalindia watoto, si ni ukweli?
Wewe mwenyewe uliona kwamba we cannot improve the economy of the country entirely if we exclude the ability and the empowerment of the young people.
Rais Ruto na naibu wake baadaye walielekea eneo la Rumuruti, kaunti ya Laikipia kwa uzinduzi wa ujenzi wa soko. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Chama cha mawakili nchini LSK kimekashifu agizo la Mahakama Kuu ya Nakuru kuwazuia mawakili wa kibinafsi kuwakilisha idara za serikali mahakamani. Chama hicho kinadai uamuzi huo unaashiria vita dhidi ya taaluma ya wanasheria na utumizi mbaya wa mamlaka ya idara ya mahakama. LSK sasa ikisema itapinga uamuzi huo, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Siku moja baada ya Jaji Mohochi Mukira kutoa uamuzi wa kusitisha mawakili wa kibinafsi kuwakilisha idara za serikali mahakamani, LSK imejitokeza kulalamikia uamuzi huo. Rais wa LSK Faith Odhiambo akikosoa uamuzi.
There should be no discrimination. We have architects, we have doctors, we have engineers who are all hired by government, and at the same time external professionals are still taken to do the work. And therefore to single out the entire legal profession of the entire country is not only absurd, illegal and unconstitutional.
LSK inadai uamuzi huo umeonyesha wazi mapendeleo na ukiukaji wa katiba.
Unless this trend is nipped in the bud and with the requisite firmness it deserves, we are prepared to agitate for a radical surgery as a means to uphold and protect our constitution.
Daktari Magare Gikenyi ni mmoja kati ya watu 7 walioelekea mahakamani kuwasilisha kesi hiyo. Ametetea kesi hiyo na kusema nia yao ni kuhakikisha utumizi bora wa rasilimali za nchi.
You cannot have, for example, where we employ people competitively, then we now say they are not they cannot understand these complex cases. Let us now go and pick private lawyers.
LSK wameteua wakili atakayewawakilisha katika kesi hiyo, huku wakituma ombi la kutaka kubatilishwa kwa agizo hilo lililopiga breki malipo kwa mawakili wa kibinafsi waliowakilisha idara za serikali hadi pale kesi itakaposikizwa na kuamuliwa. Ni uamuzi ambao umezua tumbo joto miongoni mwa wanasheria humu nchini, chama cha mawakili nchini LSK ikisema kuwa hii ni njama ya kulenga mawakili na kwamba watapinga kutumia mbinu zote za kikatiba. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Tuangalie taarifa ya kuridhisha ambapo siku moja baada ya runinga ya Citizen kupeperusha taarifa za baadhi ya wanafunzi waliofanya vyema na kushindwa kujiunga na sekondari ya juu, imekuwa furaha baada ya wafadhili kujitokeza kuwasaidia. Nicholas Otieno na Moses Njiru wamepewa ufadhili kamili na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, huku Shalom Wambua Mumo aliyepata alama ya A kutoka Dandora na akipatiwa ufadhili kamili wa masomo ya chuo kikuu na mwenyekiti wa kampuni ya Devki Narendra Rawal. Nicholas na Moses baadaye walipokelewa katika shule ya State House Boys ambako tayari wameanza masomo yao ya shule ya sekondari ya juu.
I'm feeling very happy that my hard work has paid this, and now I get a full scholarship up to masters, whether in the country or outside. I'm very, very happy. Yeah, and I thank Citizen for connecting me.
Sina ya kusema na sina ya kuongea, bali niko na furaha kwa moyo wangu. Citizen, Mungu awabariki na awabariki kabisa, tena waongeze hiyo moyo. Sina mengi ya kusema, bali ni furaha tu kwa moyo wangu.
It's not the story of just two children or five children. It's many, many children. I said, let me commit. Normally we have a scholarship program in the county, but that one is not onboarding the new class this year. So my foundation is the one that will sponsor you two.
We will sponsor as a company up to his masters. Whether it is not available in, if it is not available in the country, we will send him to overseas to study for the master. And also I've given him the appointment letter. As soon as he comes back, his job is confirmed in my company.
Tunawatakia kila laheri Nicholas, Moses na Shalom. Baada ya miezi miwili ya shindano la Jipange na Viusasa, Jason Mutai, mkazi wa Ngong katika kaunti ya Kajiado, ameibuka mshindi mkuu baada ya kujishindia shilingi milioni 2. Mutai anasema amekuwa akishiriki tangu shindano hilo lilipozinduliwa na anaeleza kuwa ushindi huu utabadilisha maisha yake kwa kiasi kikubwa. Anasema atatumia fedha hizo kupanua mradi wake wa kilimo. Jukwaa la Viusasa linawapa Wakenya fursa ya kutazama vipindi murwa mtandaoni kwa kujisajili kwa shilingi 50 pekee.
Bob, courtesy of Jeep.
So nikasema let me do 3K. Pahali itaishia nifunge macho. Niseme hiyo nipatapotea. I think I did a little bit, it gets into you because I did a bit more than 3K. But niko happy me. It paid off. It paid off. For anybody who got 50, 500, a million ili pay off. I don't think kuna mtu alitumia 50K kupata 50K. Exactly. But bila hata kujaribu utakuwa tu unaniwatch.
Tuangalie kandanda ya humu nchini ambapo mechi tatu za ligi kuu ya Kenya zitachezwa kesho na Alhamisi kabla ya mechi za raundi ya 17 zilizopangwa wikendi. Mechi hizo tatu zilizoratibiwa upya zikihusisha timu ya Polisi dhidi ya Mara Sugar, KCB dhidi ya Nairobi United na Gor Mahia dhidi ya Murang'a Seal. Gor itakuwa mwenyeji wa Murang'a kwenye uwanja wa Kasarani siku ya Jumatano alasiri. Murang'a imecheza mechi 10 bila kushindwa kuanzia Oktoba mwaka jana walipopoteza nyumbani dhidi ya Tusker FC. Wanashikilia nafasi ya 9 wakiwa na alama 21. Gor Mahia kwa upande mwingine wanatafuta ushindi ambao utawarudisha kileleni mwa jedwali. Gor inashikilia nafasi ya pili na alama 27, tatu nyuma ya FC Leopards. Tangu kupoteza mechi mbili mfululizo mwezi Disemba, Gor imeshinda 2 na kutoka sare mechi 2 kati ya mechi 4 zilizopita.
Tusema while I was away, Arsenal imebaki top of the league. Naangalia hapo tuko na alama 49, watu wengine wako na alama 43, watu wengine paka ni scroll ndo niwapate, so siwezi scroll kuwatafuta, wacha tutukae hivyo. Kesho Arsenal wanakutana na Chelsea katika mechi ya EFL Cup semifinal leg 1 of 2 kuanzia mwendo wa saa 5 tunaelekea kule kwa Stamford Bridge. Hebu tuone mambo yatakavyokuwa. Na kuna timu iliondolewa kwa kombe fulani juzi, lakini sitaki kutaja kwa sababu nikizungumza nasema nimesema sana. So acha tunyamazie hapo. Tutazame jinsi mambo yatakavyokuwa. Hadi wakati mwingine tutasema asante sana kwa kuwa nasi, tukutakia usiku mwema. Kwaheri.